Binti Mfalme Kipepeo. Hapo zamani za kale kulipata kuwepo na binti mfalme. Binti huyu alikuwa ni binti mrembo sana. Hakika alipendeza kwa kila aliyomtazama. Sifa kemkem kuhusu binti huyu wa mfalme zilitapakaa kila pahali pa mji ule, lakini ikawa vigumu sana kwa mabarobaro wa mji ule kwenda kumchumbia binti mfalme, kwa kuwa binti mfalme huyu alikuwa amewekewa ulinzi mkubwa na babake. Binti mfalme alipewa askari 500 wenye silaha kwa ajili ya kuweza kumlinda, lakini kila askari naye alikuwa na mbwa. Hakika ulinzi ulikuwa mkubwa kweli kweli, hivyo ikawa ni vigumu sana kwa mabarobaro wa mjini kuweza kutilia mguu katika kasri ile. Kwa hakika ya ulimwengu na walimwengu ni mengi. Mara akatokea mchawi. Mchawi huyu aliishi mbali sana na mji ule. Yeye alijitenga na kuishi katika pango lililokuwa dogo. Hakika mchawi yule alikuwa ni mchawi hasa tena aliyokubu. Alijinadi na kujitamba kwa uchawi wake kuwa yeye ni maridadi wa uchawi na yeye ataweza kumchukua binti mfalme pasina mtu yoyote kuweza kumuona.
Oh, namtamani sana binti huyu wa mfalme, nahitaji hawe mke wangu, niishi naye katika pango langu hili lililosheheni mandhari ya kila namna. Nimeambiwa eti ana ulinzi mkubwa huko kwake, lakini huo ulinzi si chochote kwangu. Mimi nina uchawi tena ule hasa usioshikika. Leo nitakwenda na kumchukua binti mfalme bila mtu yoyote kuniona.
Askari takribani 500 wakiwa wametapakaa kote katika kasri ya mfalme, huku wakiendelea kuhudumisha na kuimarisha ulinzi dhidi ya mwanamfalme. Binti mfalme akiwa katika kasri lake na huku akipunga upepo, walinzi wakiwa wametapakaa kila pahali pa kasri lile. Bwana yule mchawi alipita walinzi wote pasina yoyote kumuona, na hatimaye akaweza kufika kwa binti mfalme. Binti mfalme halihamaki sana kumuona bwana yule jinsi gani alivyoweza kufika kwake pasina kukamatwa na walinzi. Bwana, bwana, hebu nieleze kwa haraka, wewe ni nani na umekuja hapa kufata nini na unataka nini? Hebu nieleze haraka.
Binti mfalme, nimekuwa nikikutafuta kwa muda mrefu bila kuwa na mafanikio, lakini leo nimeazimia kukupeleka nyumbani kwangu na uweze kuwa mke wangu, binti mfalme, na hakika nitapuliza baragumu na utabadilika sura yako na kuwa kipepeo. Hivyo nitakupeleka nyumbani na kuishi na wewe kama mke wangu, binti.
Binti mfalme aligeuka na kuwa kipepeo. Mchawi yule asiyokuwa na huruma alimchukua binti mfalme moja kwa moja mpaka katika pango lake lililokuwa maridadi, kisha kumteka nyara.
Binti mfalme sasa yupo mikononi mwangu, tena katika jumba langu. Haondoki tena kwenda katika kasri lake la kifalme.
Sitakubali kuendelea kuishi kwa mchawi huyu. Nitatoroka na kurudi kwa watu wangu. Hakika watu wangu wananisubiri na wana wasiwasi kubwa kuhusu kupotea kwangu. Binti mfalme Alifikiria ni uchochoro gani autumie ili aweze kutoka nje, na hakika akafanikiwa kuupata uchochoro. Naye binti mfalme akiwa kipepeo alitoka nje. Ewe Mungu wangu, nisaidie niweze kurudi kwa watu wangu. Mchawi huyu kaniteka nyara mimi. Mara ghafla mvua ikaanza kunyesha. Kumbe dawa za yule mchawi zilikuwa hazipatani kabisa na mvua. Hivyo mvua ilivyomnyeshea kipepeo yule, yule kipepeo alibadilika na kurudi katika umbo lake la mara ya kwanza. Naye mchawi alipotoka kule ndani kisha akanyeshewa na mvua, aliyeyuka na kupoteza maisha. Mwana wa mfalme alirudi katika kasri lake huku akiwa ni mwenye furaha na kuishi tena maisha mengine. Hakika aliweza kumtafuta mume aliyompenda na baadaye wakaweza kufunga ndoa tena ya kifahari.